Naomba mtu mmoja nifungulie kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nachotaka kuzungumza hapa ni kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu katika kurejesha hatima iliyoibiwa. Neno la Mungu lina nguvu kubwa ya kurejesha hatima iliyoharibiwa au iliyoibiwa. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Ndiyo. Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa ni Mungu.
naye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika kwa huyo.
Ndani.
Ishia hapo. Nachotaka uelewe hapa ni kwamba mwanzo wa Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo sio mwanzo halisi. Mwanzo halisi ni kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, hakukuwa na kitu kingine chochote hapo mwanzoni ila neno. Ni neno peke yake lililokuwepo kabla hakijaumbwa kitu chochote. Na anasema bila huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Maanake mwanzo wa vitu vyote kulikuwako na neno, hakukuwa na kitu kingine chochote. Hiki ndio kitu ambacho nataka ukifahamu. Vitu vyote vinaanza na neno na kuharibika na maneno. Kama naandika jambo la kwanza ni hilo. Vitu vyote vinaanza na neno na vinaharibika kwa maneno. Neno la Mungu ni mwanzo wa kila unachokiona, lakini kila unachokiona kimeharibika, ujue ya kwamba kimeharibiwa na maneno. Maneno ndiyo yamefanya vitu viharibike. Ndio maana Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya maneno anayoyasema. Kwa nini? Kwa sababu maisha yanatawaliwa na maneno. Mahali fulani Biblia inasema unataka kuona siku njema, kama unataka kuona siku njema, uzuie ulimi wako usiseme mabaya, wala midomo yako isiseme hila. Kwa nini? Kwa sababu kinywa ndicho kinachoweza kuharibu kile ambacho Mungu alisema. Mwanzo wa vitu vyote ni neno, uharibifu wa kila unachokiona ni maneno. Nikupe mfano, unaiona leo California, Los Angeles imeharibika ni kwa sababu yuko mwanadada mmoja aliyesema hapa wote tuliopata tuzo nyingi hakuna aliyesaidiwa na Mungu hata mmoja. Ni kwa sababu ya maneno. Ni maneno yamefanya saizi mji unawaka moto. Ni maneno yaliyomuondoa mwanadamu bustani ya Edeni. Halikuwa neno. Neno, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Hilo neno ndo limuumba mwanadamu, hilo neno ndo liliumba kila kitu cha thamani na kizuri tunachokiona hapo mwanzo. Lakini maneno yalipoingia, watu wakaliacha neno lililotolewa na Mungu, ndio watu wakaanza kupotea. Kama mnanielewa sema amen. Mwanzo kulikuwako na neno, hakukuwapo na maneno. Mungu wakati anakuumba wewe hakuweka maneno mengi, alisema fulani azaliwe akiwa na hiki na hiki na hiki, complete person. Hakuna mtu ambaye alikuja duniani akiwa nusu. Kila unayemuona amekuja duniani alikuwa na full package ya Mungu ambayo Mungu aliiachilia, na ndio huyo mtu akazaliwa. Kwa mtu anazaliwa akiwa hana ugonjwa, mtu anazaliwa akiwa hana dhiki, mtu anazaliwa akiwa yeye sawasawa na namna ambavyo Mungu amemkusudia. Kuna mtu anasema mbona kuna watoto wanazaliwa vilema? Hakuna mahali popote ambapo Mungu anataka azaliwe akiwa kilema. Biblia inasema nchi hii, Biblia inasema hivi, kulikuwa na nchi fulani, mji fulani unaitwa mji wa Yeriko. Ule mji wa Yeriko ulikuwa unazalisha watu wenye mapooza. Watu wakamwambia Elisha, wakamwambia mji huu ni mzuri lakini unazaa nini? Unazaa nini? Unazaa nini? Biblia inasema akaichukua chumvi akaenda kwenye chemichemi ya maji akaweka ile chumvi pale, na akasema kuanzia leo nchi hii isizae mapooza tena. Na Biblia inasema tangu wakati huo ule mji wa Yeriko hawakuzaa mapooza tena. Ina maana mapooza ni nini? Ni vilema, vipofu, wasiojitambua. Kama mtumishi wa Mungu aliona ya kwamba mji haupaswi kuzaa mapooza, ina maana Mungu hapendi mji uzae nini? Mapooza. Lakini nini kilicholeta mapooza? Maneno. Hebu sema maneno. Do you know kwamba kila anayezaliwa kutoka Yeriko mpaka leo anazaliwa na ulemavu? Yaani karibia kila familia utakuta kuna mlemavu wa akili, mlemavu wa miguu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Joshua. Akasemaje Joshua? Akasema yoyote atakaye huu mji na ulaani. Akasema yoyote atakayeujenga huu mji huu mji hautakuwa salama. It is cursed already. Ni mji umelaaniwa tayari. Ni maneno. Hebu nataka nisikie useme ni maneno. Hebu sema ni maneno. Na ndio maana watu ambao wanapenda maneno maneno sana, Mwisho wa siku ataangukia kwenye laana tu. Lazima mtu alitake neno ili vitu viwe sawa. Kwa nini? Kwa sababu nje na neno kumejaa uharibifu. Hujasoma kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 6, inasema maneno ya kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno haya mchana na usiku. Anasema utakapoyatafakari maneno haya mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapoifanikisha na njia yako. You will be successful. Utafanikiwa kama maneno ya kitabu cha Torati yakikaa ndani yako. Ndani ya maneno yale ya Torati kuna neno la Mungu, mle kuna kusudi, mle kuna kitu chema. Lakini mtu anapoliacha neno la Mungu akaanza kusikiliza wanadamu, watu wa Mungu, niwaambieni kitu, wanadamu wanaokusifu kuna siku watakugeuka. Wanadamu wanaokuambia leo umefanya vizuri. Kuna mtu mmoja nilipita kwenye Instagram yangu akasema, Apostle, nilikuwa nakubali sana Apostle, lakini tangu leo mimi nakuunfollow, wewe yani umenizingua. Ilikuwa ni sifa ya mwanadamu, alikiona chema kinachoendana na moyo wake akanipenda. Alipoona nimezungumza ambacho akiendana na moyo wake akafanya nini? Akaniacha. Ndivyo wanadamu walivyo. Leo wanakuunga mkono kwa sababu unaendana na itikadi zao. Siku ukienda kinyume na itikadi zao wanakuacha solemba. Ndivyo wanadamu walivyo. Lakini neno la Mungu linasimama na wewe nyakati zote. Ukiwa upo kwenye itikadi au hauna itikadi, ukiwa vyovyote utakavyokuwa, neno la Mungu lipo kwa ajili yako. Do you know kwamba neno la Mungu halimwachi mtu kwa sababu amekosea? Neno la Mungu halimwachi mtu kwa sababu amepungukiwa. Neno la Mungu linamwacha mtu yeye mwenyewe anaposema silitaki neno la Mungu kwenye maisha yangu tena. Is where the word of God depart with a person. Neno la Mungu, mahali pengine Biblia inasema neno la Mungu ni taa. Wakati huo unaposikia neno la Mungu ni taa, ujue maneno ya watu ni giza. Hebu sema nakataa giza la maneno ya watu. Hebu sema tena nakataa giza la maneno ya watu. Hata watu wakikusifia ni giza. Hata watu wakikutukana ni giza. Ni watu sijui kama unanielewa. Mtu anaweza akakusifia kwa sababu umempa msaada, lakini nataka nikuhakikishie ni giza. Kwa nini giza? Sifa za mwanadamu huwa zinapumbaza. Mungu akitaka kukuinua, do you know kwamba Mungu akijisifia kuhusu wewe unaingia kwenye majaribu? Kwa sababu ndio saa hiyo hiyo shetani anaanza, nani huyu Mungu anajisifia duniani? Na ndio maana hauwezi kutaka utukufu wa Mungu na ukakataa tanuru la moto. Sijui kama mnanielewa ninachokisema wewe. Huwezi kukataa, yani utake utukufu wa Mungu ukatae tanuru. Lazima ukitaka hiki na kingine spyala. Watu wa Mungu, unapoona hii mentorship inafanyika, watu tuko mtandaoni wanaweza kuongea chochote wanachoongea, lakini hawajui gharama mpaka inafanyika. Ukiona utukufu wowote ule, ujuage una gharama nyuma. Watu wengi hawataki kulipa gharama ila utukufu wanaotaka. You will never become celebrated if you cannot pay the price. Every person you see people celebrate is because he's ready to pay a price. Gharama ndio inayomfanya mtu ang'ae, na gharama yenyewe ni kukaa katika lile neno ambalo Mungu alishakusemesha, alishakwambia. Mungu alisema utakuwa hivi, haijalishi vita inayopita hapo katikati, lakini kama Mungu amesema ni neno lake, lazima utakuwa kama Mungu anavyosema. Kama neno sema amen. Unaona watu wanakuwa na wasiwasi ni kwa sababu wamejaza maneno. Wamejaza maneno ya shuleni, wamejaza maneno ya walimu, wamejaza maneno ya marafiki. Wakati mwingine even the parent can disappoint you. Leaders can disappoint you. Wewe huoni kwamba Daudi alikuwa anataka kupigana na mfalme na Goliath, lakini mfalme anakuambia sikiliza, Goliath mtu wa vita tangu ujana wake, wewe bado kijana mdogo tu, huwezi kumpiga Goliath. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa ni mfalme kwa miaka mingi na aliona watu wengi waliouawa kwenye nchi yake kwa mkono wa Goliath. Na ndivyo unavyoweza kudhaniwa kwenye vitu vyako. Kwa kweli kabisa wamewaona watu wengi ambao wameshindwa kupigana vita fulani kwenye familia, wakikuona na wewe unafanana, wewe unashindaje hiyo vita? Tunatoboaje kwenye hii mipaka ya umaskini tulio nayo? Sio rahisi. Tunatoboaje kwenye hii mipaka ya kisiasa tulio nayo? Sio rahisi. Tunatoboaje kwenye mipaka ya kihuduma? Sio rahisi. Hata wewe unayenifuatilia haiwezi kuwa rahisi. Kwa nini haiwezi kuwa rahisi? Kwa sababu kila mahali kumejaa giza la maneno. Huyu hawezi kufanikiwa. And do you know kwamba kuna watu wengi ambao unaona kama ni wema, lakini wanaangalia utafika fika wapi. It is a persons of people. Ndio watu wanavyotaka. Wanataka wakadirie utafika wapi. Mimi kama kuna kitu ambacho huwa kinanipaga wivu mkubwa, nasemaga Mungu nitakudhihirisha ili waendelee kuenjoy the movie. Unajua maisha yetu ni kama movie. Kama ambavyo unaona kama steering ya Jaffa movie haijaisha. Ndio na wewe pia inapaswa wewe maisha yako kwamba tu haujafa movie haijaisha. Wakifikiri umemalizika na shangaa unatokeza tena. Kama ninasema amen. We are stealing of our movies. Yani hizi ndo mastar wa movie. Make sure you don't die. Moja kati ya kitu mimi huwa namfundisha kila mtu aliyeko hapa, hakikisha haufi, kwa sababu ukifa una haki. Kuna msemo unasema marehemu hana haki. Make sure you don't die. You don't die. Ukifa mke so wako, ukifa mume so wako, ukifa magorofa so yako, ukifa, yani ukifa hamna cha kwako. Hata kama unajisifia mume wangu mzuri, mke mzuri, ukifa the deal is there. Anaanza kutazama naye ria pembeni. Make sure you don't die. Hakikisha haufi. Yani kama Mungu hajataka usife, hakikisha haufi.
Kama nasema amen. Kama ugonjwa unakuja na uje, lakini mimi sifi kama Bwana hajasema. Mwanadamu hapaswi kufa kwa sababu amekuwa mzee, hapaswi kufa kwa sababu ameumwa. Inapaswa afe kwa sababu neno la Bwana limetoka kwamba sasa mwendo umeulinda, kazi umeifanya, rudi nyumbani. End of the story. Nje na hapo hupaswi kufa. Kama naelewa sema amen. Kama naelewa sema amen. So vitu vyote vinaanza na neno na huharibika na maneno ya watu. Unataka vitu vyako viwe na matokeo mazuri, hakikisha haukai katika maneno ya watu. Hakikisha unakaa katika neno la Mungu, kwa sababu ushindi wako ni katika neno la Mungu. Hauko na sifa yoyote ile ya kufanikiwa nje na neno la Mungu. Utafanikiwa tu ndani ya neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu hakuna ushindi. Nje ya neno la Mungu hakuna kufanikiwa. Ni neno la Mungu linalokupa guarantee kwamba utashinda. Nje na hapo hakuna mwingine anayeweza kukupa guarantee ya ushindi. Kama unataka kuwa mcheza kamari, cheza kamari na Mungu. Alafu mbetie Mungu ushindi. Kwamba Mungu yuko upande wangu siwezi kupoteza. Mungu yuko upande wangu siwezi kushindwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nje na hapo ukimtegemea mwanadamu yeyote, ukimtegemea yeyote, anaweza akakuacha saa yoyote, anaweza akakutelekeza saa yoyote. Wakati mwingine unaweza kusema sasa hapa tulipo sasa tuanze kuchapa mwendo, ndio unashangaa amekuwa ni mgonjwa ghafla, hawezi kukusaidia, hawezi kusimama na wewe. Kama unataka kucheza kamari, cheza kamari na Mungu peke yake. Yeye haumwi, yeye hachoki, yeye hazeeki, yeye halali, yeye hasinzii. Akili zake hazichunguziki, hazina mipaka. Kama naelewa sema amen.